Kumnandi la ehlabeni, hey. Labantwana sebaphethe impempe, vele sekushaya impempe manje.
Akbari sho taqabbali lmalik yaumida Allahumma salli ya musalli ya salam ya musalli ya salam alaikum. Jawabu kwa mabakuli ya urojo na juisi na slesi za mikate na soda. Nani hajapata slesi? Mie. Nani hajapata soda? Mie. Nani alokosa bakuli la urojo na mishkaki? Irfan. Si aje mambo kwa ushahidi jamani, tuna kichambo kipya, tuna kichambo kipya. 35,000 inauma. Amkeni, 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 amkeni jamani, ninaombea wa Saidi. Huyu Saidi kujifanya matashtiti, kujifanya mtoto wa mjini, kualika watu wa mjini, kualika watu superstar, kualika watu wakubwa wakubwa. Akauza kadi 35,000 inahusu. Uze kadi 35,000 watu waondoke na mabeseni na madoa, kodi keri, wakodi na vibajaji vya kuondokea. Leo 35,000 unaondoka na slesi, haihusu. How about what? How about what? Unaondoka na slesi, unaondoka na soda. Kwani bei gani slesi eh? Slesi bei ya jumla si 800 jamani. Maji bei ya jumla si 800. Lo, wamenichekesha wale walikuwa shughuli. Walivyoona vifa after recess ile, walivyoona wamepewa urojo, umekamilika urojo, wakapewa na machupa ya juisi kila mtu na lake bibi. Zogo. Wakati wa kuondokea kuiona mifuko. Mifuko inapepea hivi, inaenda hivi, arijojo bye bye, inakwenda hivi. Saidi si vizuri. Watu mimi wamenituma, wamesema hivi shughuli ilikuwa nzuri, lakini vifa bado watu hawajazipenda. Maanake watu wamefanya maximum ya hesabu ya vifa ambazo umetoa. Umetumia shilingi 8,500 tu kwenye vifaa ulizozitoa. Tutaweka hapa na listi yako na listi ya hesabu kwa watu waliokwenda ndio waliotutuma. Kwa hiyo watu wanakuambia hivi, Saidi, unataka mambo ya kimchini mchini, hali ya kuwa wewe si wa mchini, ukataka kualika masuperstar uonekane na wewe wa mchini. Watoto wa mchini tunajiona wa kimchini mchini Kwenda kuwapa wenzako stress ndio ni uliwaona hawana meno au? Jamani, maandamano nataka yafanyike, tupange siku ya maandamano mpaka kwa Saidi. Haiwezekani atoe stress na soda Stress na soda 35,000. Hapo 35,000 umenunua kadi tu, hujaenda saluni, hujajiproud, hujapaka rangi ya mdomo, hujaitafuta pochi, hujaitafuta nywele ilivyo Lo! Ukiangalia rangi zao weusi kama taka za mkundu kwa mama zao. Hawa kutoa slesi, kutaka ufahari, kutaka majina mjini, wa kutoa slesi hawa, slesi. Walikuwa nini watoto wachanga hamna meno, hamwezi kutafuna nyama au? At least hata angetia na kuku basi kidogo watu wangenyamaza kusema. Slesi tupu. Hatuti yake Saidi, pesa za watu wenyewe wanataka uzirejeshe. Hesabu alioifanya ni shilingi 8,500. Kwenye 35,000 ukitoa 8,500, ngoja niifanye hesabu hapa. Watu wanataka kurejeshiwa pesa zako, watafanya maandamano. Ngoja nipange hesabu. 35 utoe 8,500, sawa sana kiasi gani? 20,000, itabakia 26,500. Watu wanataka 26,000 zao 500. 20,000, sababu hivi vyakula vyote ulivyovitoa watu wamepanga hesabu ni shilingi 8,500. Kwa hiyo pesa yao iliyobakia ni shilingi 26,500. Kila mtu umrejeshee 26,000 yake na 500. Watu watakuwa radhi na hilo, vinginevyo utatrendi mjini. Rafiki yangu Saidi mweusi kama taka za mkundu, wewe kwa mama wewe unaenda kualika wenzako 35,000, shughuli kadi 35,000.
Mtu kaenda saluni, kajipraudi, katafuta usafiri, hata ile pesa ya mafuta haijarudi, unaenda kumpa slesi, ulisikia hawana meno au? Siyajui jamani. Usaidi huyu Saidi Chidi anajiita Chidi, mwenzetu Chidi kufuta kafanya shughuli ya gharama kualika masuperstar akawapa slesi za mikate na soda, inahusu? Siyajui. Aibu mwenzangu, aibu na ari ya kike huna, asijitie pambani, shughuli haijafana. Mwenzangu mambo yamemshinda Saidi, mwenzangu mambo yamemshinda. Na mwanamke wake kuna kujitia vini vya macho, utafikiri paka alokosa vitoweo. Nyoni nyo kualika watu kadi 35,000, wengine wamekwenda zao mpaka bara kutafuta vitambaa vya kushona. Bibi huko kuna superstar shughuli pambe, tumeambiwa wakupewa urojo. Tulisema labda buffet kutakuwa na biriani kidogo, kutakuwa na ndizi kidogo, kutakuwa na mtabaka kidogo, kutakuwa na sambusa kidogo, kutakuwa na vile vyakula vya ujapu ujapu vile. Halafu baadaye tena hamjaona shughuli za mjini, mnaona watu wanafanya na nyie mfanye. Kama hamna watu mjini msifanye shughuli, nakwambia mimi Saidi. Kama huna watu mjini usifanye shughuli ukakatisha wenzako kadi 35,000 alafu akaondoka na silesi. Lo, menge pigana hapo hapo shughulini kabla sijaondoka. Mfurahisho nyie kufurahisha wenzenu hamjui. Lo, wazulufu nyie. Tiangazo, tiangazo, tiangazo. Jamani, waalikwa wote walioalikwa kwenye shughuli hii wamenipa malalamiko, na malalamiko haya mimi nimeyapokea kama ofisi ya michambo mchini, ofisi ya kuchamana mchini, siogopi dudu wala maiti. Tumeelewana? Watu wamesema Saidi huyu na huyu mwanamke wake watakapofanya shughuli yao yoyote hawakati sare wala hawanunui kadi tena kwa waliofanyiwa. Hawakati sare wala hawanunui kadi tena kwa waliofanyiwa. Jamani, muwaone hawa picha zao tunaziweka hapa, muwaone sura zao. Hawa wakifanya shughuli wakikualikeni msialikike. Utaenda kula silesi eh? Siyajui.